بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1445، katika darsa ya kitabu Ahadithu al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na mlango wa iyadatul marid, na biidhnillahi ta'ala tutajaribu katika kikao cha leo kumalizia kilichobakia chini ya mlango huu. قال حفظه الله تعالى: ويذكر المريض بأهمية الدعاء وأن يدعو لنفسه بالشفاء، فإن دعوته لنفسه مستجابة لأنها دعوة مضطر. كذلك katika adabu za kuwatembelea wagonjwa ni kuwakumbusha wagonjwa au kumkumbusha mgonjwa juu ya umuhimu wa dua, na kuwa ajiombee nafsi yake Allah subhanahu wa ta'ala ampe shifa, na kuwa mgonjwa kujiombea nafsi yake dua yake hukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni dua ya yule aliyepatwa na janga ambao ni maradhi, na siku zote dua ya yule aliye katika tabu na maradhi Allah subhanahu wa ta'ala huikubali dua kama ile. Qala ta'ala: amman yujibu al-muttarra idha da'ahu. Kwa hivyo yeye kujiombea nafsi yake ni bora zaidi, pamoja na kuwa kuna sunna ya kumwombea dua, lakini pia akumbushwe kujiombea nafsi yake. Ana Abdullah ibn Abi Salih qala: dakhala alayya Tawus wa ana maridun. Abdullah ibn Abi Salih asema aliingia kwangu mimi Tawus. Tawus ni mwanachuoni mkubwa, kaja kumtembelea. Bila shaka watu wamdhania mwanachuoni kheri na kuwa dua yake ni zaidi kukubaliwa. Kwa hivyo wakaichukulia nafasi. Qala faqultu ya Aba Abdurrahman ud'u li, kwa akamtaka amuombee dua. Qala ud'u li nafsika fa innahu yujibu al-muttarra idha da'ahu. Tawus akamwambia jiombee nafsi yako, kwani hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuitikia maombi ya yule aliye katika shida anapomwomba. Kwa hiyo pamoja na kuwa mgonjwa huombewa dua, lakini pia atakikana akumbushwe yeye mwenyewe pia awe ni mwenye kujiombea dua. قال: ومما يرقى به المريض ما ثبت في صحيح مسلم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن جبريل أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال. Katika Adhkar na ad'iya za ruqya ambazo zimethubutu katika sahihi Muslim, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu أن جبريل أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال جزاك الله خير. Kuwa Jibril alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad ishtakaita, ewe Muhammad waumwa, ni mgonjwa wewe. Faqala na'am, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo. Qala bismillah urqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin au 'aini hasidin Allahu yashfika bismillah urqika. Kwa hii ni katika ruqya shar'iyya aliyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa mwalimu wake Jibril alayhi salatu wassalam. Bismillah urqika min kulli sharrin yu'dhika wa min sharri kulli nafsin au 'aini hasidin Allahu yashfika bismillah urqika. Kwa hivyo akamfanyia ruqya kupitia hii dua. وثبت في الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعوذ بعض أهله يمسح بيده اليمنى ويقول. عائشة رضي الله عنها سيما متوم صلى الله عليه وسلم alikuwa akiwaombea hifadhi na ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala baadhi ya watu wake wa nyumbani, huwafuta kwa mkono wake wa kulia huku akisema Allahumma rabban nasi adhhib albasa washfihi wa anta ash-shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Dua maarufu. وفي رواية عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اشتكى منا إنسان مسحه بيمينه ثم قال. عائشة رضي الله عنها sema alikuwa mmoja wetu akiwa mgonjwa Mtume sallallahu alaihi wasallam humfuta kwa mkono wake wa kulia. Tumetaja nyuma faida za kumshika yule mgonjwa, lakini tukataja pia asiwe ni mwanamke ajnabia waje pale weka mkono wako hapa, lakini mgonjwa katika sunna kuweka mkono juu ya bapa lake, kumshika mkono, kuwa karibu na yeye. Na tukataja faida nyingi zinazopatikana ndani ya kitendo kama hiki huko nyuma. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo alikuwa akilifanya. Thumma qala wa dhakarat ad-du'a, yani akasema hii dua, Allahumma rabban nasi adhhib al-bas ila akhir ad-du'a. وفي رواية قالت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرقي بهذه الرقية وذكرته، alikuwa akizungua kwa zunguo hili kisha akataja hii dua. قال الشيخ حفظه الله تعالى وفي صحيح البخاري عن عبد العزيز بن صهيب قال دخلت أنا وثابت على أنس بن مالك رضي الله عنه فقال ثابت يا أبا حمزة اشتكيت، يا أبا حمزة اشتكيت، يعني أمام أنس بن مالك رضي الله عنه kuwa ni mgonjwa mimi na maradhi. فقال أنس ألا أرقيك برقية رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anas akamwambia je, nisikuzungue kwa zunguo la Mtume sallallahu alaihi wasallam alilotufundisha? Qala bala. Qala Allahumma rabban nas mudhhib albas ishfi anta ash-shafi la shifaa la shafiya illa anta shifaan la yughadiru saqama. Alfadh kidogo tofauti na hili. قوله اللهم رب الناس فيه التوسل إلى الله بربوبيته للناس أجمعين. اللهم رب الناس، hapa mna kutawassal, kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa Ulezi wake juu ya watu wote, bikhalqihim wa tadbiri shu'unihim wa tasrifi umurihim, kuwaumba, kuwapangia mambo yao na kuswarifu mambo yao. Biyadihi subhanahu alhayatu walmaut, Allah subhanahu wa ta'ala yapo katika mikono yake mawili haya, uhai na umauti. Wasiha wasaqam, wasihatu wasaqam, nasiha na maradhi. Walghina walfaqr walquwwatu wadha'f, utajiri na umaskini, nguvu na udhaifu, vyote hivi viko katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala si kwa uwerevu wa mtu yoyote. Kwa ushahidi kuweza kukuta mtu pengine labda katika ufahamu wake wa masomo ya kidunia hana ufahamu mkubwa, pengine labda alikuwa akifeli haswa shule, na ukampata mwingine masha Allah alikuwa na bidii, Allah amempa dhakaa. Nazungumzia mambo ya kidunia kwa sababu mara nyingi ni shughuli za kidunia. Pengine hata darasani yaweza kuwa yule mwingine alikuwa akimkopi huyo, hebu nijazie, jazie, shampa. Kisha yule alipomaliza lile darasa la 8 hivi, zamani kuna darasa, sijui sasa madarasa sielewi sasa, sikia system imebadilika. Lakini ukifika darasa la 8 akaona poteza muda tu, tafuteni huko, ikiwa huku sikushika na kuna ABCD, huko mbele nitashika nini? Jamaa kaacha shule, huyu akaingia kwenye shughuli zake, akaanza polepole biashara ndogo ndogo, auza chai, auza chapati, sio auza nini. Mara ghafla amefungukiwa, yabidi aandike watu. Mara amefungua kampuni. Mara yule rafiki yake yule alikuwa akimkopi yule, amesoma we mpaka mmaliza chuo kikuu na degree, lakini hana kazi ya kufanya. Aja kwa huyu huyu aliyewacha shule, aja amuomba kazi. Kisha yule amwandike atumie akili yake kukuza biashara yake, wakati yeye mwenyewe hana akili ile. Sijui muelewa. Subhanallah. Ndio ujue kuwa haya mambo anayapanga nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala si kwa uwerevu wa mtu yoyote. Tena ukamuona yes boss, yes boss, yes boss, na yeye ndo mwenye elimu. Huu mwingine pengine hata gazeti hajui kulisoma. Na kuna wengine ummiyun, hakusoma kabisa elimu ya dunia, hajui chochote. Yani lau kama si zile picha lile gazeti lile angelishika juu chini hivi. Kama si zile picha zile kwenye magazeti, kama maandishi tu, angeangalia lile gazeti juu chini hivi. Ni kama bwana mmoja alikuwa akishika gazeti hivi, basi lile la mwisho liliwekwa juu chini, yeye hajui, basi ashika hivi, hajui chochote, mzuka. Yule meneja wake angete ubavuni. Kweli yatokea. Kisha wale wafanyabiashara waliokuja kunegotiate biashara na yeye wasema sisi tulikuwa tufikiria hivi na hivi na hivi na hivi, wasemaje? Wachukua lile gazeti wajiziba hivi, onaje? Hebu niambie onaje? Yomwangalia yule meneja, yeye manake hajui lolote, anambia kubali kubali. Ah, tumekubali hiyo, hiyo nzuri hiyo. Kumbe hana lolote ajualo. Alafu si biashara yaenda, si yeye ndo mwenye biashara, sasa mpaka yeye akubali. Saini aweka kwa kidole. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia mtu katika riziki ukashangaa. Si ujanja wala uwerevu, ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayegawa. Kwa hivyo ukimwona mtu amhusudu mwenzake kwa sababu amefungukiwa katika dunia, huyo afanye i'tirad na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye alikadiria vile. Usifanye i'tirad na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile pia jambo la ilmu, kwa munasaba, jambo la ilmu pia ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukamwona huyu amemfungulia pakubwa katika muda mfupi, mwingine akakaa sana, ikawa kile alichokipata katika ilmu kichache. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamwelekeza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na huu umma wamfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, Kwa kusema waqur rabbi zidni ilma. Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kwa anayewanyanyua nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yuti alhikmata man yasha. Kwa maadamu niende anayetoa, basi usimhusudu ndugu yako, muombe yeye atakupa Allah subhanahu wa ta'ala. Usione wewe kumhusudu ndugu yako kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia katika ilmu, utampunguzia chochote, bali wajidhuru nafsi yako mwenyewe. Usiende mbio wataka kumwangusha ndugu yako sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia. La, muombe yule aliyempa yule na wewe akupe. Nasema utamwona mtu katika umri mchache ile ilmu aliyokusanya haifanani na umri wake. Na nyinyi mfahamu, mara nyingi tumetaja tarajum za baadhi ya wanaovyuoni. Al-Hafidh Al-Hakami rahimahullah ta'ala amekufa na umri wake miaka 35, kijana mdogo sana, lakini amewacha turathi ya ilmu. Leo ilmu yake aliyoiacha yashereheshwa na wanawavyuoni wakubwa wenye umri wa miaka 60 70, wamekaa chini wafundisha wanafunzi kile wanachofundisha ni kitu kilichoandikwa na kijana wa miaka 35. Na wakati akiandika alikuwa umri wake, si usifikirie ndio yuafa ndio yuandika, akiandika alikuwa umri wake na miaka 20. Na leo wajadiliana wanaovyuoni kuhusu ilmu yake, wafundishana na wanafunzi. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala umri wake hakupita miaka 45. Nenda kaangalie turathi ya ilmu aliyoiacha katika huu umma, yatosheleza kuwa amesherehesha Sahih Muslim, hakuna mfano wake. Na makosa yako aliyokosea wanawavyuoni wamebainisha katika baadhi ya makosa aliyokuwa nayo, lakini tukizungumza ule wingi wa kule kupata kwake na wingi wa ilmu aliyoiacha katika huu umma, ajabu sana. Sasa umhusudia nini ndugu yako? Kwa nini umhusudu? Allahu musta'an. Kwa hili jambo utaliona liko kwa baadhi ya watu, kwa nini huyu, kwa nini huyu, kwa nini, kwa nini huyu, kwani wewe ndio unaitoa? Anayetoa ni Allah na subhanahu wa ta'ala. Na subhanallah, hawa unaoona wanaofanya hivi hafaulu. Mtu wa huyu wa hivyo hafaulu hata siku moja. Utamwona yuenda mbio tu, enda mbio. Ndio hawa wasomesha madrasa 5 kwa siku moja, angeti kama pweza, hata kukusanya dunia tu yeye. Hapa iko huko, hapa iko huko, hapa iko huko, hakinai. Kwa sababu haja yake si akhira, haja yake ni dunia yeye. Ndio maana kama akamhusudu ndugu yake. Wallahi hizi nyoyo zingelikuwa safi, huwezi kumhusudu ndugu yako, bali wamfurahikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia katika ilmu na sisi tufaidika. Na mwisho wa kwisha, kuna kitu yeye wajua wewe hujui, na wewe kuna kitu wajua yeye hajui. Hii ni ilmu Allah subhanahu wa ta'ala ameigawanya kama anavyogawanya riziki subhanahu wa ta'ala. Kwa munasaba hapa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye yote haya yako katika mikono yake. Wa qawluhu adhhibil bas wal ba'su, huna aslan yani kwa hivyo al ba'su kwa hamza, lakini hapa katika dua sema adhhibi albas bila kutaja kuweka hamza pale juu. Wal ba'su huwa at-ta'ab wash-shiddatu wal marad, ni mtu kupata taabu, shida, maradhi, bas. Wa huwa huna bighairi hamzatin mura'atun lilizdiwaji wal muakha, na hapa imetajwa bila hamza kwa kuchunga kule. Hii dua imeanza Allahumma rabban nasi mudhhibal basi, yani itembee hivyo kama vile ilivyotamkwa kule nas na hii bas. وجاء في حديث أنس رضي الله عنه اللهم رب الناس مذهب الباس. وفي هذا التوسل إلى الله سبحانه وتعالى بأنه وحده المذهب للبأس. Na hapa kuna kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala Kuwa yeye peke yake ndiye anayeondoa maradhi wala sio yote mwingine. Fala dhahaba lilba'si 'anil 'abdi illa biidhnihi wa mashi'atihi subhanahu. Kwa hayaondoki maradhi kwa mja isipokuwa kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ushahidi ni wangapi katika watu ambao wamefuata njia za ilaji za kutafuta ponyo na tiba, pengine maradhi kama yale yale mwingine alikuwa nayo akatumia dawa ile ile akapona, na yeye akatumia na asipone. Anayeondoa maradhi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni asbab Allah subhanahu wa ta'ala akikataa zisifanye kazi haziwezi. Wa qawluhu washfihi wa anta ash-shafi fihi su'alu Allah ash-shifa wa huwa al-afiyatu was-salamatu min al-marad. Hapa kuna kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala shifa, na shifa ni kuwa Allah akupe afia na kusalimisha kutokamana na maradhi. Wa qawluhu wa anta ash-shafi tawassulun ila Allah subhanahu biannahu ash-shafi alladhi biyadihi ash-shifa. Hapa kuna kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ndiye mponyaji, kuponya kuko katika mikono yake, kama fi kauli ta'ala wa idha maridtu fahuwa yashfin, nikiwa mgonjwa Ibrahim alayhi salam asema yeye ndiye anayeniponya. Wa qawluhu la shifaa illa shifaauka fihi ta'kidun lima sabaqa. Hapa kuna kutilia mkazo kile kilichotangulia huko nyuma. Wa iqrarun bi anna al-ilaja wat-tadawi in lam yuwafiq idhnan min Allah bil-afiyati wash-shifa fa innahu la yanfa'u wa la yujdi. Hapa kuna kutilia mkazo yale yaliyotangulia huko nyuma na kukiri kuwa haya madawa na njia za ilaji za kutafuta tiba anazozifanya mwanadamu ikiwa hazitafikiana na idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa huyu mtu apate afya yake na apone, basi hata ukatumia dawa gani pia hazikufai wala hazitakusaidia chochote. Kwa ni urudi kwake yeye, yeye ndio mwenye kutoa shifa. Sababu ifanye, lakini ujue sababu haiwezi kufanya kazi isipokuwa atakapotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu shifaan la yughadiru saqama, ay la yatruku maradan wa la yakhlufu 'illatan. Umpe shifa na ponyo apoe kiasi cha kuwa haitawacha nyuma maradhi yoyote, isiwache nyuma maradhi ya aina yoyote. والفائدة من هذا أن الشفاء من المرض قد يحصل، ولكن قد يخلفه مرض آخر يتولد منه وينشأ بسببه. Wakati mwingine waweza kuwa mgonjwa ukatumia dawa ukapona, kisha ile dawa ikawa sababu ya kutibua maradhi mengine tofauti na yale uliyokuwa nayo. Na hii yafanyika sana. Mara nyingi waweza kuwa wewe ni mgonjwa kisha ukatumia madawa, kumbe yale madawa yana side effect. Baada ya wewe kupona yale maradhi ukashikwa na maradhi mengine juu ya yale maradhi uliyokuwa nayo. Sasa hii dua wa muomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe shifaan la yughadiru saqama, shifa ambayo haitabakisha nyuma maradhi yoyote. Fasala Allah an yakuna shifauhu min almarad shifaan tamman la yabqa ma'ahu atharun. Kwa hivyo hapa kamuomba Allah subhanahu wa ta'ala iwe ile shifa kutokamana na maradhi, ile ponyo kutokamana na maradhi aliyompata ni ponyo iliyotimia, isibakishe nyuma yake athari yoyote. Wala yakhlufu min almaridhi ay illatin, isimbakishie yule mgonjwa maradhi yoyote baada ya kuondoka. Wa hadha min tamami ad-da'awat an-nabawiyyah wa kamaliha wa wafaiha. Na hii yaonyesha ukamilifu wa dua za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekamilika, huwezi kutia upungufu wa aina yote ndani yake, subhanallah. Na ndio maana aima wakawa wasisitiza kuwa dua anazoziomba Muislamu iwe ni zile dua zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe ukiangalia katika jambo moja peke yake, Hata siku moja huwezi kuona dua katika hadithi ukauliza mtu hii yafaa kuomba hii, na waiona dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mara ngapi ushaona dua zilizotungwa na watu kisha mtu akaja akauliza hii lakini yafaa ama ina matatizo hii? Sasa kwa nini uende kwenye yafaa ama ina matatizo wakati una dua zimethubutu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zimetimia na kukamilika, hazina upungufu wa aina yoyote? Sababu mimi na wewe tuweza kutunga dua lakini ile dua ikawa ina upungufu fulani, kwa sababu si wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu ana upungufu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa bora zaidi kushikamana na dua hizi alizotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kuliko za mtu yeyote mwingine. Maal asaf, leo watu wameshikana na hizi adhi ambazo zimetungwa na watu wakawacha zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, na ukamuona kile ambacho hakikuthubutu, yani cha mtu tu amekitunga, amekishikilia kwa moyo wake, akawacha kile ambacho mfundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara ngapi tushaona mangapi kama hayo? Ukamwona mtu ana wirdi yake kila siku, wirdi ya fulan, wirdi ya Allan, wirdi ya Amr, wirdi ya Zaid, wakati mtume wake sallallahu alaihi wasallam amemfundisha adhkar sabah wal masaa hazisomi, ana uradi wake tofauti ambao ukitizama pale ndani waweza kukuta vituko vya ajabu, waweza kukuta mpaka kuomba majini mle ndani, si ajabu. Ukakuta mambo ya kishirikina mle ndani, hajui. Awacha kile kilichofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kilichokuwa wazi kabisa, hakina shaka ndani yake kuwa kiko sawa. Hili ni jambo muhimu sana kulizingatia na tumeligusia mara nyingi, wallahu almusta'an. Mlango unaofuata 19, at-taamul ma'a al-ahl biidhnillah ta'ala, tutauanza katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.